Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Nipo hapa leo kama nilivyosema kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye wakati wote amekuwa akihubiri kuwa lazima tuwe na taifa lenye utengamano, kustahimiliana, kuvumiliana na kupendana, na kwamba tujue wote tunayo nchi moja ya kujenga. Wote ajenda yetu iwe moja, kwamba tunataka amani kwenye nchi yetu, tunataka umoja kwenye nchi yetu, tunataka mshikamano kwenye nchi yetu. Tunataka watu wote, hata kama tutakuwa na dini zetu tofauti tofauti, tukumbuke Utanzania wetu kuwa ndiyo nguzo muhimu ya kutuvuta pamoja, na mwisho wa siku tuwe watoto wa Mungu wema kwa ajili ya nchi yetu na kuifanya dunia kuwa mahali salama pa kuishi. Kanisa hili limejengwa leo sio tu nyumba ya ibada, bali ni sehemu muhimu ya jamii, mahali pa kuhubiri amani, mahali pa kutoa faraja, mahali pa kuhubiri upendo kwa wanaushirika na Watanzania kwa ujumla. Hapa waumini wataweza kupata kimbilio lao la kiroho, lakini pia litakuwa jukwaa kwao la kutoa elimu na mafunzo mbalimbali ya kimaadili, nidhamu na uzalendo na kupenda nchi yao, na muhimu sana kumtumikia Mungu. Kanisa litakuwa chombo cha mabadiliko chanya kitakachochangia katika malezi bora ya watu na kuimarisha mshikamano miongoni mwa jamii yetu. Wakati tukiwa kwenye safari yetu hapa duniani, basi tuwe baraka kwa wengine. Kazi ninayoifanya inakuwa baraka kwa watu wangapi? Au je, mimi katika safari yangu ya kuishi hapa duniani, kazi yangu nimegeuka kuwa kitunguu cha kuwafanya watu wengine kutoa machozi, kuwaumiza ama kuwavunja moyo wakati wanatamani kufanya mambo mazuri? Wakati tukiendelea na kazi hii ya kuwa baraka kwa wengine, ambapo Mungu atatupa uhai huu, iwe wajibu wetu sote, waumini wote wa Kiadventista wa Sabato na Watanzania wote, kwamba yale yaliyosemwa na baba yule wakati anaomba, Mungu atujalie moyo huo wa kuwa baraka kwa wengine, na kwamba wakati wa uhai wetu tujitahidi kumfanya walau mtu mmoja kuwa mwenye furaha wakati akiwa hai. Na hilo tunapoweka wakfu kanisa hili, iwe wito wetu kwetu wote kwamba leo tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka wa Mungu wetu 2024 tujipe wajibu tunapomaliza huu mwaka kwamba kuanzia mwaka unaokuja, kama hujawahi kumfanya mtu mmoja kufurahi, basi jitahidi kuanza leo kufanya mazoezi ya kuwa baraka kwa wengine kupitia kuwekwa wakfu kwa kanisa hili.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.